Na kutizama TV47. Hapa ndo nyumbani msikilizaji, tunapoangazia masuala ya kabumbu, masuala ya michezo kila siku za Jumatatu kuanzia saa 4 hadi saa 6, tunaita 90 plus.
Plus.
Director wetu Mavindi na Mavindu wote ni kitu kimoja. Ametuibia angalau dakika 5, lakini hatuna neno, tutasukumana naye hadi mwisho. Karibu sana, karibu sana.
Yes.
Mie ni Hassan Mwana wa Ali.
Tony Kwalanda.
Niite Katela.
Katela Messi, mbona mic yako naiona ni kwa mbali?
Amope. Hata mimi mwenyewe
Ai. Hebu
Hala.
itakuja itabidi utatumia hii tu.
Itabidi tumekufukuza
Hebu zungumza kwa mbali, sio?
Unanisikia kweli?
kwa umbali kabisa, kwa kupata kwa umbali.
No, nafikiri kitu Lorenzo angefanya angeboost hiyo mic yake, sio?
Hiyo mic tutaongeza joto.
Lorenzo, boost tafadhali, boost.
Lorenzo.
Tutaipatia joto.
So manake sio ile Katela tumjuae.
I say bana.
Hapo.
Itaongezwa moto. Katela amesema.
Ani Lorenzo fanya kweli bana.
Utakuja umuongezee sauti.
Usimnyime.
Lakini tuanze na Kwalanda. Kwalanda weekend hali ilikuwaje?
Ilikuwa shwari kabisa. Mimi nafurahi sana sababu kuna rafiki yangu anajulikana kama Cristiano Ronaldo atakuwa na funga ndoa mapema mwaka ujao. Atakuwa anafunga ndoa na mpenziwe anajulikana kama Georgina Rodriguez.
Georgina Rodriguez.
Lakini najua kwamba watakuwa wanaenda against kanuni za mila za ndoa. Inastahili waende waolewe kule Argentina, lakini Ronaldo amesema mimi ndio mwanaume. Nitakuoa kwa kijiji changu mahali nilipozaliwa. Sasa mimi nimefurahi sana wanaoa. Pia mimi naona kwamba mwaka ujao pia mimi nitakuwa natafuta pia mpenzi. Maanake nimekuwa nikimwona Katela Messi katika mitandao. Kuna mtu amemshika na mpea joto. Mimi nimesikia waru, wivu.
Kiwaru.
Siwezi endelea kupata baridi peke yake.
Haya, Katela Messi mwenyewe na anafurahi sana Kwalanda, anazungumzia weekend ilivyokuwa. Kwa hiyo umealikwa hiyo harusi?
Tayari nishapata barua na ndege tayari ipo, maanake unakumbuka sitakuwa nafanya barua ni zile private only za chartered flight ya Madeira itakuwa kule mapema mwaka ujao, itakuwa invite only tayari.
Kwa hiyo umesema ni tarehe maandalizi ya kombe la dunia kabla hii
Nakumbuke Ureno iko karibu na Morocco.
Morocco.
So mimi nikitoka tu Africa Cup of Nations pale Tangier, navuka na meli Spaniel, niko Portugal.
Hii natamani angeifanya baada ya kombe la dunia na itokee muujiza au amechukua kama alivyofanya Messi kule Qatar. Lakini nawe Katela, weekend ilikuwaje?
Weekend imekuwa poa sana.
Na saizi nakupata vizuri. Lorenzo amekuja akaongeza sauti yako na
Angalau.
Lorenzo alikuwa anataka sana nimbembeleze. Huyu Lorenzo pia.
wajua ulivovaa kijeshi ulimtisha Lorenzo.
Unajua anaweza zubaa kidogo, anaweza lala ndani.
Na inalingana ni ndani gani, Kate Katela Messi.
Weza.
Utalala ndani.
Ndani.
Lorenzo is waiting for you.
Ndani ya kambi.
Ndani.
Ndani ya kabin. Ka weekend kalikuwaje?
Weekend imekuwa poa, nikianzia Friday. Pale wasi wakipigwa mavidevu ma left na ma right, imekuwa fiti sana.
Pale
Mass House.
Masas.
Mass House.
Yeah. Kutoka hiyo Friday, Saturday, mambo imekuwa ni fiti.
Ewe.
Imekuwa ni lua lala.
Na nafurahi na hata kabla tujaanza kipindi, Papa Rocho
Yes.
Yes.
kidogo yupo nje ya mji na wiki jana, na mimi huwa sipendi fitna, umbea na uchochezi.
Yes.
Huwa naweka mambo juu ya meza.
Vile inafaa.
Sitaki nipigwe nyongolo kama Lawrence utakapompiga Lawrence. Ndio tuwakaribishe wasikilizaji. Wiki jana tutaangalia baadaye matokeo ya ubashiri.
Yes.
Yes.
Kwalanda hapa na Rocho walisema you missed classes. So during predictions alimkopi Lucky.
Wote walikuwa wanafanana.
You copied each other.
One of you copy the other.
Hatujajua.
I think it's like you copied me.
Oh, index 15 haizi copy index 1.
Ngaje, ngumu sana. Ngumu sana.
Saa 4:15 ndivyo tunakukaribisha, changamka ujumuike nasi.
Yes.
Kwalanda, mitandao inasemaje baba?
Kumbuka kwamba TV47 iko live kwenye Facebook, mtandao uko pale, ukienda pale unaweza changia kwa kutizama pamoja pia kuchangia na kutuma ujumbe pale. Kumbuka tuko na kitengo cha Call a Friend, unaweza tuambia ni nani ambaye ungependa kwamba tumpigie simu, mwarifu, tupate namba yake, tuambiwe ni nani kisha tutampigia simu. Pia kwenye YouTube pia tuko live pale, chat zetu ziko wazi, weza tutizama, weza changia, na pia kwenye X, TikTok pia iko live na mitandao ingine yote kabisa inakupatia manufaa ya kuweza kutizama na pia kusikiza.
Asante sana. Pia Radio 47 ukurasa wa FB uliothibitishwa, unaweza ukachangamka nasi pasina kusahau. Naona TikTok Radio 47 na hata X naona Radio 47. Ukurasa wangu ni Hassan Mwana wa Ali, wako ni?
Kwalanda Tony.
Katela Macy all platforms.
Na ukienda pale utaona picha ambazo kwa Landa naziona pia. Kwa hiyo karibu anza kutuma, changamka nasi.
Yes.
Na awamu ya kwanza ni chambua game.
Chambua game, yes.
Tunaanza jioni hii vijana wetu under 17.
Walifanya vizuri. Nilikuwa na wasiwasi.
Manake
Nilikuwa na wasiwasi. Unakumbuka ile mechi ya kwanza, ile mechi yao ya dhidi ya Somalia, nikakuwa na wasiwasi,
walifungwa wakatoka nyuma wakashinda, sio?
nikasema Muluya ameenda kufanya nini? Lakini hizo game mbili, Rwanda na hii nyingine South Sudan, kushinda inamaanisha kwamba sasa angalau sisi vijana wameamka. Ilikuwa ni kama engine ya diesel, inachukua time kushika moto, na ikishika moto imepambajuka, imeenda.
Katela, tumeingia semis.
Yes. Yeah.
Vijana wetu under 17 wanaitwa Junior Stars, unaweza ukaona pale make jioni ya leo wamempiga South Sudan, sio?
South Sudan.
Yes.
Na una matumaini gani? Kwa sababu tunajua uzuri ukiingia semis kwa Landa unafuzu AFCON under 17, maana ni mataifa manne.
The last is the last four, correct? Yeah, the last four. Yes, you are right.
4.
Wanapata fursa ya kuingia kwenye Africa Continental.
Lakini Katela na Kwalala, tukiangalia mechi kama hizi, na nimeangalia hata soka la kinadada, tunajua Starlets wamesafiri kwa Algeria, mechi za kirafiki
Yes.
Yes.
tutaangazia. Mbona uwanja unakuwa mtupu kiasi hiki?
I think ukiangalia
Wewe naambia hizi mechi tuseme zingekuwa Kisumu, zingekuwa Nairobi, zingekuwa bwana, watu ni wachache sana kwa Landa, sio?
Sana wachache. Wanatoka sehemu moja.
Huko Ethiopia vipi? Timu yao inapokuwa haichezi hakuna watu eh?
Unajua bado Amope, I think there are some countries hapa Africa bado hawaja embrace hii mpira ya kuanzia umri mdogo, like the under 17s, under 15s.
Under 15, yes.
Bado watu wengi unapata wako na ile mentality ya mchezo ambayo inabamba ni ya wababa, ya watu, because ingekuwa ni Harambee Stars team, senior team hapa ingekuwa imejaa. I think watu wanafaa wajue, alafu pia recognition ikuwe ni kwa sana. Sasa hivi kuna team under 17 na national team wanafaa ma support watu wengi sana. Unajua mpira hii Kenya pia ulikuwa unajua vile ilikuwa kitambo na Afrika.
Lakini Katela, hapa tunazungumzia pia mashabiki wa huko Ethiopia kuna kochezwa haya mashindano.
Ethiopia.
Inapokuwa haichezi Ethiopia, na hili linatokea sana katika mpira wetu, inapokuwa haichezi timu ya nyumbani haswa bara la Afrika,
Wakuna
Mafansa hawakuji.
huoni mashabiki Lakini ungekwenda uzunguni,
uzunguni kila mtu wanakuja wote.
Support, unajua kuna support ile, kuna country ambazo zina support nini yao yote, unajua wana support bora ni national team wataingia pale stadi. Huwezi
Wacha national team.
compare nini hapa na huko majuu, because majuu ligi pia inaanzia, recognition inaanzia ukiwa wadogo, unaona? Kuna ligi ya universities, kuna ligi ya high schools. Kwa hivyo ni kitu alafu wazazi wana support sana. Kwa hivyo ni mtu anajua mtoto wangu akiingia national team, alafu kuna game, support inakuwa ni iko juu kabisa compared to other African countries. Unajua au wamezoea timu kubwa, wababa wakubwa, acha nitumie hiyo.
Baba wakubwa. Na anapotaja baba wakubwa kwa Landa hapa hatuna wasiwasi, ni under 17.
Hii ni under 17.
Hii ni under 17.
Hakuna baba ambaye amedanganya umri. Manake unakumbuka amewahi kutufika kikosi cha under 17 wakati wa Mariga, wakati huo na Olaba.
Walifanya, yeah, kulikuwa na mshike mshike. Yes, lakini I think we learned our lesson, kisha tukaamua wacha tupatie vijana fursa. Maana kuna vijana wengi ambao wanacheza soka. Ukiangalia zile mechi zetu za shule za upili ambazo zile talanta ambayo inakuwa inaonyesha katika viwanja hiyo ama katika mechi kama hizo.
Naam.
Ndio sababu nasema kwamba hizi mechi zingekuwa zinapelekwa Bukhungu Stadium. Hizi mechi zingekuwa zinapelekwa Kisumu pale Mamboleo ama pale Moi Stadium. Nakwambia tunge mashabiki wangejitokeza, sababu kila mtu sababu hawa ni watoto ambao wako kwa shule za upili. Kwa hivyo shule yake ya upili ingekuwa inaleta wanafunzi kwa hiyo uwanja kabisa, wamejaa wako nyumbani.
Kwanza wakati wa likizo.
So nasema ndio maana CAF, hata nakumbuka Motsepe pamoja na Gianni Infantino wakati walipokuwa hapa wakati wa CHAN, hawajaiona mashabiki ambao wanajitokeza, whether ni Harambee Stars inacheza ama kuna timu nyingine inacheza, tulikuwa tunajitokeza katika uwanja.
Ya manake mashabiki CHAN kweli unavyosema, hata anacheza Morocco na Zambia walikuwa wanakuja mashabiki wanajaajaa uwanjani na inafurahisha.
Correct.
Kwa hiyo tunawatakia kila laheri, waendelee na safari hiyo na waondoke na ushindi.
Yes.
Tunasema hivi kwa sababu hawakuanza vizuri. Nakumbuka mechi yao ya kwanza walikwenda sare na Somalia, ikaleta tumbo joto, na wakati huo wazee wa kazi wakapigwa na Senegal 8.
Na Somalia.
Ikabidi rais wa shirikisho kuomba msamaha. Na leo amekutana na technical bench Harambee Stars
Yes.
Ai, lakini alitishia kwamba ataweza kufanya mabadiliko katika safu ya kiufundi ya Harambee Stars.
kufanya assessments.
Tulikuwa tumesikia kulingana na ile statement ambayo alikuwa ameweka katika mtandao wake wa X, ni kama alikuwa amesema kwamba either you style up or tukufukuze kazini.
Or
Kuna fununu pia of course, sijui kule Bafana Bafana kule South Africa, kocha wao sijui kama atakuwa anajiondoa baada ya mashindano ya kombe la dunia, alafu kisha baadaye watu wanasema kwamba Benni McCarthy atakuwa anaelekea kule, ama kuna ile duru zinasema kwamba oh, anaenda kule Celtic kama kule Europa kwa timu moja kule ya klabu. Kwa hivyo hatujui, lakini huyu kocha pia venye Rocha alikuwa amesema kwamba kocha pia ameanza kuleta kazi mchezoni.
Mambo ya kufanya vitu chini ya maji hatutaki. Mambo ya chini ya maji atuachie sisi wa Kenya. Yeye kazi akuje kufanya, Harambee Stars iweze kupata ushindi. Hatuwezi kupata 8-0.
Lakini wewe ulimtetea vikali sana dhidi ya Rocho wiki jana.
I got the nilipata the full briefing.
Sasa hivi usha. Ehe.
Nika realize kuna shida. Kuna shida kubwa katika Harambee Stars, especially safu ya kiufundi.
You see?
Assistant wake wa Benni McCarthy hapa katika training, unakumbuka tuliongea, alisema kwamba hata alishtuka bana kuna friendly ya Senegal, which means there is a breakdown of communication.
Ya Senegal.
FKF must get its act together, ama atupatie contract inasema nini, ama wafukuze coach na waanze a new contract.
Kwa hiyo imekufunza nini? Kwamba usiongee bila fact.
The little facts I had.
Sasa tunapozungumzia masuala haya kabumbu, kabla sijaja kwako Katela, dada zetu Starlets wana mechi mbili za kirafiki kule Algeria na walipata nafasi ya kuzungumza nasi hata kabla ya pambano hilo.
Yes. Yes.
Tunaweza tukawasikiliza wanasemaje maandalizi yao kabla ya pambano hilo, alafu turudi kuwazungumzia Starlets.
Pia nawaambia mtu support kwa TV, hata kama mtakuwa pia mtu support sana, tuko na nyinyi na tutawaangusha.
Hii friendly tunaenda kucheza, tunaenda kujituma kama mimi. Tunataka kuja na results.
Sauti yake.
Nampata, lakini ni Medina na Amnyolet anaongea tutashinda hii mechi kwa hakika. Wajua kama ni opponent akiona hivi.
Ana feature white.
Kuna wajua nani in football just like in any tournament. Mimi nakumbuka tukishiriki yale mashindano ya music festival. Wajua kabla kuingia stage unapata wenzako wanapiga rehearsal.
Yes.
Daraja la moja moja cha. Yaani wanapiga alafu sasa mimi nilikuwa na ujanja.
Ametoa
Naenda pale alafu nauliza mmoja wao, hii ni shule gani? Alafu anakutajia ni shule fulani, naambia mko sawa lakini naona mtamaliza nafasi ya pili. Ai! Wanashangaa unamaanisha ni, alafu sasa nataja nafasi ya kwanza, sasa nataja shule yangu. Kuna shule twabuka kali sana.
Inasumbua.
Jamaa wanaogopa kabla waingie stage. Sasa natarajia hawa pia, yani ukiongea tu
Ukiogopa ujue. Lakini wanadada wale wanapenda kuwa polite, lakini wakienda katika uwanja wale wasichana unasema, watu husema wale ni wanaume ama wale ni wanawake.
ama they are polite.
Kwa hivyo hawataki
Hawataki kuongea sana.
Wataongea uwanjani.
Actions. Actions.
Na wamefuzu AFCON.
Yes.
Yes.
Starlets yake Beldin.
Building. And I believe kukuwa na friendly kama team kama Algeria itakuwa ni kitu kizuri, following that, knowing that tunaingia pale WAFCON.
Odemba.
At least coach pia unajua uzuri pia friendly, coach anaweza aka experience, anaweza aka inataka kufanya nini, kusample, anaweza experience, anaweza panga ako na ample time ya kupanga kikosi chake vizuri, kuelewa team, ajue hapa makosa iko wapi ama hapa na hapa, ataweza kujua in depth ya team vizuri kabisa.
Naam.
So I think kukuwa na hizo friendly mbili against Argentina ni kitu kizuri sana for Harambee Starlets and it's Algeria, it's a
Ni Argentina? Algeria.
Algeria.
plus.
Unatisha Messi.
Akili kwa
No, kindly come to studio. Katela, tusione tu kiwiliwili mwili, lakini kichwa kiko alfakiri.
Let me tell you, hapana Mope, wacha nikwambie. Wacha
Unajua ameshaandaa meza.
Masaya Alfakir bado. Masaya.
Wajua kabla ya kipindi nilimsikia kwenye simu
Ana mimi nasikia
Akisema nini?
anasema chafueni, niko hapa a few seconds, these two boys.
nyama, hiyo nyama chafu.
Kindly focus Katela.
Nikusahau, unajua Algeria, Argentina kuna vile
Na tunaelewa. On a light note.
niko sawa hapa. So I think it's a very good move for Harambee Starlets kukuwa na friendly against Algeria.
Yes, Algeria.
Hiyo ni kitu kizuri sana sana. And coming back about Senegal, in as much as watu pia wanamkashifu coach, kuna levels. Amope, kuna levels. Kuna levels pia when it comes to football. Hata kama nane ni mingi, but kuna, honestly, mlikuwa mnataka Senegal itupige 1-0.
Wajua.
Because wacha nikupatie example na kitu ambacho kilifanyika pale. Example kama pale Mass House. Uliona bout ya kwanza, huyu alikuwa Mtanzania alikuwa anaitwa Samson Maisha. Ungeenda kwa weighing in yao that Thursday, aliongea. Aliongea.
Lakini Watanzania tunawajua mdomo.
Friday first round mara mbili chini. Kuna levels, man, kuna levels.
No, lakini tunachokisema ni kwamba mashabiki wa Kenya, unajua McCarthy aliwadanganya wakati wa CHAN.
Lakini
Wakaona football imefika level ya Senegal.
ni kidogo
Kumbe tofautisha CHAN na professional nini.
Yes.
expect, okay, angalia pia wachezaji wa Senegal, my friend. Na kuna levels.
Sasa wewe niambie kwa Landa na Katela, huyu ni nakupa tu mfano. Kibet versus Koulibaly.
Yeah, honestly.
Angalia tu the body size and experience.
And then you expect
Ama Jackson versus
uliona vile Silisili alifanyishwa.
Sili anafaa holiday. Sili deserves a holiday.
He needs a massage.
Aende apumzike.
Muita Al-Fakir.
Haya, na tungali tunazungumzia hizi timu zetu za kitaifa na taifa kabla ya kuwahusisha wasikilizaji na mashabiki, manake tumeangazia hiyo Starlets na Junior Stars.
Kuna Nairobi. Starlets,
Kuna wenzako hawa Naiboi walienda Morocco, Wydad Casablanca.
Nairobi. Naibois bana walienda Morocco. Walikuwa na Amir Zuhuli Stadium. Walikuwa na siku mrefu. Wacha nikwambie the same thing again. Nairobi United pamoja na Wydad Casablanca ama Wydad Athletic Club. Wydad Casablanca ni mabingwa wa ligi yao mara zaidi ya 20. Actually, to be specific, 22 if I'm not wrong.
Naam.
Wameshinda Champions League mara tatu ya Afrika. Wako na Amrabat, wako na ZH.
Alafu na
Buda, sai wanaongoza ligi yao.
kina Azizi.
Unataka kuniambia Naibois wenye wametoka tu juzi? And kumbuka Wydad have never been relegated kutoka kwa Botola Pro League yao ya Morocco, ile ligi yao kuu ya kule Morocco. Kwa hivyo ilikuwa ni Koulibaly na Kibet.
Kwa hiyo matatu Na unawapa nafasi gani Katela, kwa sababu kundi lao yupo Azam, na usisahau kwamba tuna mchezo weekendi dhidi ya mpinzani kutoka Kongo.
Yes.
Kongo mneimanana something.
Mashindano haya, tuna nafasi gani? Ama tutapigwa mechi ya pili mfululizo?
Well, hapana,
Maana ndio wakilishi wetu pekee baada ya Polisi kutolewa klabu bingwa bara la Afrika.
Yeah.
unajua, in as much as sometimes we wish the best for our boys, experience pia ni kitu kingine muhimu sana.
Kweli.
Ni muhimu sana. If you watch that game, at least unajua ungekuwa ni away Amope, away hata wangefungwa bao moja, wange hold. Lakini tatu, -3. Alafu bado sawa wanakuja huko nyumbani, mabao matatu kidogo ni tricks.
Oduori
Mimi mbona
Tulikimbizwa.
ni Oduori ama nani alikuwa kwa goal?
nilitarajia matano.
Aliwasaidia.
Mimi nilitarajia mengi.
Ilikuwa hata 8.
Alisaidia, sijakataa, yes, lakini unajua sasa hivi vile anasema expectations zetu inafaa kidogo, unajua Naiboi wamepanda juzi, unajua wamepanda juzi, so kidogo
Kweli. Sasa ni timu.
Mara yao ya kwanza kushiriki mashindano kama haya,
mara yao ya kwanza
Kwanza.
ile experience haipo.
they have been doing good, but right now ni tuseme tu ni maombi.
Mimi najua ile timu kutoka DRC wataweza nayo, lakini kumbuka hiyo timu ya DRC nayo na Azam, hii angalau tuko na chances, but Azam pia inatuchangamkia.
Na Azam
Hii ya kutoka kule Muinaname ya kutoka DR Congo pia inatuchangamkia. Sababu wako katika ligi moja na TP Motema Pembe.
Ni unajua ukiangalia experience ya vijana Amope, honestly, timu ambazo wanaenda kuziface, haitakuwa si mteremko.
Hey.
Hapa kidogo nani ako na kazi sana. Anaitwa nani?
Muyoti na
Muyoti.
Muyoti yuko na kazi.
Salimali.
Salim na Muyoti wako na kazi. Kazi ipo. Haitakuwa in as much as tunataka the best for them, I think wanafaa technically pia wachangamke vile inafaa.
Haya.
Dakika 28 baada ya saa 4 unasikiliza Radio 47 na kutizama TV47, na vile vile usisahau baada ya Bashiri Game ni kitengo cha Call a Friend unatuma sasa hivi, washikaji tuwapigia simu.
Kweli.
Tumalizie sasa hapa nyumbani.
Yes.
Kwa mara nyingine Gor Mahia,
Wacha nikwambie ile bao.
goalkeeper wa Tusker,
Anaitwa Opondi.
Na unajua huyo alikuwa amepata call up.
ngoja, aliamua kumtumia mdhamini kabla ya mechi. Akapiga kanwaji.
Najua Okera alikuwa pale, Okera alikuwa anataka kuingia kwa technical bench mmeze. Lakini how can you do that? Is the, I don't know how to say, that's the most ridiculous touch in my, that is basics in, yani hiyo ufunzwi hata na coach.
Yani hiyo kitu. Hiyo ndio unapataga kuna watu wanasema mtu alikuwa ameekelea, because ungeangalia hiyo game, kama angefanya hiyo makosa hiyo game ingesha draw. Unaona? Hiyo game ingesha draw. Lakini kitu goalkeeper alifanya
Ai.
Lakini pressure.
hapo ni pressure hakuna pale.
Pressure. Pressure.
Ngojeni. Haya mambo.
Hiyo back pass haikuwa na pressure.
Ilikuwa back
Ngoja.
Back pass haikuwa na pressure.
pass, pressure gani?
Katika malimwengu ya kabumbu si mara ya kwanza tumeona mabao kama haya. Arnold Origi, unakumbuka timu ya taifa tuliona. Robinson timu ya taifa ya England, back pass unakwenda kukanyaga mpira na matumaini alafu hutokea.
Hakuna.
Hiyo yake Amope.
Spare the boy.
No, no, no.
Hizi
Hata kama hiyo nini play iko uangalie. Hiyo yake hata sijui ndaita nini.
ai.
Hiyo si pressure.
Ai.
Okay, what are you insinuating?
No, we are not insinuating anything.
Mimi nitasema ukweli tu.
Whatever you want to understand, wewe ielewe kivyako.
Mimi naona mistakes happen in football.
No, that was not a mistake.
That's
Yeye anajua nini anafanya hapo nyuma.
a very expensive mistake.
Mistake.
No, it happens in football.
Because if you look at that game, ilisha 1-1, ilisha 1-0.
Ni sawa na kupoteza kama jana Inter Milan na AC Milan. Wakapoteza penalty wakapigwa. Sasa ukipoteza penalty ni sawa na mistake kama hii
No,
The keeper had no pressure.
happens in football. The keeper.
penalty hainaga pro. Penalty haina pro wa kupiga.
Brother, mimi nakwambia check it.
Hata Messi anauza penalty, hata Cristiano
Ana miss.
Lakini nakwambia hivi, ngoja, nyinyi katika ufuatiliaji wa mpira ndio mara ya kwanza mmeona hali kama hii.
anauza penalty. Hiyo ya jana ya Gor Mahia na Tusker, hiyo kwa tawe.
Ndio sababu tulizika tabia hizo katika kaburi la
La sahau.
La
sahau la matasi.
La matasi.
matasi. Na Anaweza kuwa ni mjukuu.
Hatutaki. But inakaa wameambukizana na magolkipa wengine. Hizi ndio vitu zinafanya watu yame happen sana.
Na yametokea sana katika ligi yetu hapa.
Wewe uliona kuna mechi nyingine kwa kule Dandora. Bao kipa ana punch ingie kwa goal.
Tuliona sio game goal. Kweli tumeona haya mambo.
So hawezi niambia kwamba a professional player ameselectiwa, that is the best 11 ya Okere, Tusker, former champions. Unaniambia ana stop mpira kama mawe. Mimi ninafaa nikanyage mpira kama nakanyaga nyoka. Yeye amefunzwa namna ya kustopisha ball. A 15-year-old boy.
Kwendeni, it happens.
Ah,
Tuwasikilize makocha walisema nini baada ya mechi hii. Alafu tutarejea studioni. Makocha wanasemaje?
nasikia inaitwa amesema inakuja.
Oh, makocha wamesho Gor na Tusker inakuja.
Ni Mavindi anasema ile mouse.
Pata alama tatu muhimu, na sisi kwetu Tusker ni mechi ambayo ukiangalia tulikuwa tumedhibiti sehemu nyingi ya mchezo huu, lakini goli ambalo tumeconcede ni goli ambalo halikai vizuri kulingana na hii level yetu. Wamefunga bao la mapema na wakaweza kulizuia mpaka dakika ya mwisho wakapata alama tatu muhimu. Lakini yote tisa, hii ni jambo ambalo tunafaa tulirekebishe mapema kama Tusker. Unajua msimu huu timu ziko imara zaidi, kwa hivyo tukiweza kuchangia timu zingine mabao inatuweka katika nafasi mbaya zaidi. Kwa hivyo it's high time tuamke na tufanye kazi inavyofaa.
We didn't do well. We didn't play as we wanted to play because the opponent played on the high, made it difficult for us. It wasn't a good match for us, but what was important was to win, and we've gotten the 3 points. Sometimes you have to win games like that. You have to win ugly. No, it wasn't luck. Obviously, probably you might be talking about the goal. It's something they, from their own mistakes. Well, the chances we created was not a full chance that we could say it's a chance for us to score. And so we struggle a little bit, but honestly, it's good. If we had drawn, would not be good. If we had lost, would be very, very, very bad. And so we are happy with the 3 points.
Haya ndio mambo hayo yaliyojiri.
Kukue mechi, nitaongea na FKF wahakikishe kwamba kuna alcoblow katika mechi zozote, haswa zipatiwe makipa, tusikuwe na
Ukirejelea nini kinakufanya uwazie hilo?
Si umesema mistakes happen.
Alcohol ya barabara.
Tukuwe na alcoblow, si ndio nasema? Hata barabara ziko pale Kasarani watu na maana
Kabla ingie
Ngoja nini?
tuhakikishe kwamba anajua kusimamisha mpira. Anaweza kuwa amekunywa kitu, maziwa ama amekunywa chai, na kumbe ile chai ilikuwa imewekwa nini?
alcohol.
Uji.
Let's not go there. It happens in football. Na tutayaona tena.
Forget. Get.
Angalia hiyo makosa ambayo alifanya Mope. Honest, hii si makosa.
Hakuna pressure. Ona hiyo pressure. Hiyo pass imetoka pale kwa ile kona. Ona.
Angalia.
Hakuna pressure. No pressure.
Hako peke yake, yuko peke yake, angalia.
You tell me.
Amope tawe.
What is this bwana?
Huyu bwana ukipata nafasi ya kuzungumza naye atakwambia kweli, mimi nilijua nimeuwahi ule mpira.
Opondo, no way.
Miujiza iliyofanyika mimi sijui. Wajua ni kwa nini nimesema hivi? Unakumbuka nafikiri kwenye mojawapo ya Mashemegi Derby, goalkeeper ambaye ameondoka baadaye, sitaki kumtaja, wa Ingwe, alikanyaga hivi hivi, Gor Mahia ikapata bao. Unakumbuka kwa Landa?
Ni kweli nakumbuka. Yes.
Akasemwa mengi, akaja akatoka Ingwe baadaye. Unakumbuka? Si mara ya kwanza tumeona mishmish kama hizi.
Angalia, hii ni kukanyaga nyoka.
Hizo tabia ziishe, ziko katika kaburi la matasi,
Hii si
But that's football, that's football for you.
ziende kule.
No, that one tawe.
Ah, get out of here. Forget.
Hii hapana.
Ah, no.
Opondo,
Hii lazima
Hii
opondo, opondo, opondo.
ichunguzwe.
hapana, angalia.
Nimesema hii ichunguzwe. What is that?
Control gani hiyo?
No.
Control gun.
No.
Hakuna pressure.
Si mara ya kwanza tumeshuhudia hali kama hii na tutaona mambo kama haya. Na hata kocha amesema mfungwa bao jepesi.
Investigations zifanywe.
Sana.
Okere. Haya, dakika 26 baada ya saa 5. Pia Ingwe walicheza na Sharks wakatoka sare 1-1.
Wakatoka sare ya 1-1.
Tumalizie kwa kuwapata makocha kama wapo wa Ingwe na Sharks, alafu tupokee simu, sio?
Wale wa Mafindi. Yes, Mafindi atatupatia hizo kocha wa Sharks na AFC. Anasema kwamba pia panya wake.
Oh.
Haya, teleza teleza na huyo panya basi.
The mouse has got no. Oh, pia
Ni some slight defensive lapse. Ukiona the goal tuna concede, tulipush our lines deep kidogo. Tukikuwa higher then tukidrop maybe hiyo headed ball inge travel a longer distance.
Mwanzo ya tuko disappointed na point moja. Pili, msee itabidi officiating mazee, sijai ile juu officiating, lakini ikifika place kama hii unapata ni kama mtu amekuja na fixed mind. Mi haijanifurahisha leo, haijanifurahisha kabisa. Sana sana ule ambaye kwa hii side ya right amekuwa mtu wa ajabu, mimi simuelewi, sijui kama alikuwa amekuja na fixed mind yake ama alikuwa amekuja nini, juu hataki kuambiwa makosa yake.
hapo Ambani analia officiating, na nimeona mitandao baada ya hiyo mechi kuna picha ya kina mama wawili, mmoja alikuwa ameshika kopo la saa, Anaambia Ambani your time is up. Na Seda alikuwa akichezea Ingwe, unamuona anasema wanabatu waliondoka na hiyo draw.
Alikuwa pale. Mwenyekiti wa AFC pia nakumbuka alikuwa anashughulika na mambo ya ndondi weekendi. Sasa sijui kama ilichangia.
Kwa hiyo iliathiri mchezo. Alikuwa Masters kufuatilia Zarika na Ukwiri, lakini sidhani kama iliathiri mchezo. Ambani Boniface kuja hapa wewe wacha zako. Haya.
Nasikia kuna graphics, Mavindi anasema kuna graphics gani tupate hizo.
Na sasa swali la leo tunauliza prediction ya jamaa. Man U dhidi
Na pia anatupatia pia baadhi ya matokeo ya ile mechi ambazo zilichezwa, alikuwa anataka tu.
time inatusukuma kwenye simu.
Haya, twende bara. Ingine weka basi question of the day tukisonga, tukisoma pia jumbe za watu hapa. Mimi kwa watu wametuma jumbe mingi mazini. Tunaweza kusoma pia comments zao kwa sababu lazima tuongee na wao. Ndio hiyo baadhi ya matokeo: Mara Sugar 0, KCB 1, Gor Mahia hivyo, Homeboys 2, Posta Rangers kule Kakamega ilikuwa walipigwa Kariobangi Sharks hivyo. Kuisha maneno.
Haya, tupigie simu msikilizaji 0793047047 ama 0783047047 uzungumze nasi.
Yes.
Mbali na hapa nyumbani, unaweza angazia kichapo, manake tumezoea Liverpool kuchapwa, ilitandikwa tena nyumbani. Unaweza ukazungumzia Man City hawajapatikana mpaka leo.
Walipotelea kwa msitu. Bado.
Unaweza ukazungumzia pia Arsenali kuondoka na ushindi tulitarajia, mnono dhidi ya Spurs.
Yeah.
Kweli kabisa.
Haya, ndio hizo kwa Landa.
Ndio simu zinaanza kuja kwenye hapa hivi, Mavindi akijaribu kutafuta, waacha sisi tumweke simu hapa. Halo, karibu 90 plus. Hapa ni TV47 na Radio 47. Jina lako na uko sehemu gani ya Kenya ama ya dunia?
Hapa saa hii niko sehemu ya Naivasha.
Yes.
Hebu mweke
Unaongea na Kevin.
Yes. Endelea Kevin.
Sasa mimi nataka kuchambua hiyo game ya hii ya under 17 ya Harambee Stars.
Ya Junior Stars kule under 17, under 15, under 17 correct.
Naam. Naam.
Ya hiyo game acha kuchocha tu hao vijana. Hao vijana kusema ukweli, hiyo selection yenye walifanya haijafurahisha. Hata kama wanalazimisha kushinda hiyo ushindi, hiyo ushindi, yani striking, ukiangalia game yao venye wanacheza,
Shida iko tu wapi? Katika safu ya mbele, katikati ya defense? Shida iko wapi?
defense midfield iko sawa, sababu hata ukiangalia mabao mengi yenye yanafungwa inatoka kwenye midfield, kumaanisha hatuna striking kwa hiyo timu.
Lakini pengine huyo ndio mfumo wa Mluya.
Lakini itakosaje striking na tunafunga mabao?
Tunafunga mabao jameni, tushafunga Rwanda.
Maana kushinda hizi mechi mbili tulizoshinda na zote tufunga mabao mawili.
Wewe kumbuka tunakutana na Ethiopia ya nini Thursday.
Mawili.
Na hiyo Thursday sasa ndio utakuja kujua kweli kumbe sisi hatuna striking ya kusumbua Ethiopia.
Okay.
Ah, yeah.
Alafu sasa tuache tuende hapa Kenya Premier League. Nilitamani huyu Twiga akue. Amejikamba sana na hii timu yake ya Shabani, sijui ati
Mwambie ujumbe anakusikiza mahali palipo, anakutaka kusikia.
wakati timu imeshinda anaweka majina karibu 500. Sasa saa hii sijui atasema coach ni mbaya ama mashabiki ndio hawakuhudhuria hiyo mechi ama shida ni nini?
Lakini Shabana haikupoteza, ilienda ugenini ikatoka sare St Sebastian Park na Murang'a Seal.
But walipoteza alama mbili wewe.
Manake walikuwa ugenini au sio?
Kutoka sare si shida. Unaangalia timu yenye mnatoka nayo sare.
Haya, tunashukuru baba.
Sababu Twiga mwenyewe akijikamba anasema Shabani ni timu kubwa.
Haya, asante, asante sana. Unaendelea kuchangia, tupigie simu, namba iko nazo.
Tupigie tena simu 0793 047 047 ama 0783 047 047.
47 kabisa.
Sio? Chambua game. Halo.
Halo. Hapa ni 90 plus TV47 na Radio 47. Kauleni kwa Landa na Katela, tuambie jina lako na uko wapi?
Kwa hiyo ni KK. Kauleni kwa Landa Katela.
Triple K.
Yes.
Triple K.
Triple K. Halo.
Halo. Ai, huyu anajisikiza.
Uko hewani bwana? Achana naye. Haya, wakati tunachukua mwingine.
Tuende kwa mwingine. Soma ujumbe hapo.
Angalia movement ya goli wa Tusker. Angalia foot movement, ndivyo alivyosema. Kwa hiyo sasa hajaniambia chochote. Ameniambia tu angalia foot movement ya goal wa Tusker. Je, yani hasa hajanipa ujumbe.
Ukishaangalia sasa.
Then huyu ni Abubakar Tsalo. Hajaniambia chochote.
Halo 90 plus hapa TV47 Radio 47, jina na uko wapi hii dunia?
Mimi naitwa Enzo Fembe kutoka Homabay.
Ati Pembe kutoka wapi?
Unaongea mbali kidogo wewe.
Haya, utachukua mwingine. Wakati unachukua mwingine anasema hujambo Hasani, na wapata vyema pale TV47 mkiwa na Tony kwa Landa. Leo tunasagasaga Everton. Kama unga kule Old Trafford. Mwalimu John Wanjala Oshe, Tenwek High School.
Hiyo timu yako kauleni inapigwa leo mzee.
No, anachokisema ni kwamba hajawahi kuniona hapa ndipo.
Hello Radio 47. Huyu hapa ni Maxwell Makoha kutoka Bungoma County, Misikhu.
Yeah.
Karibu Maxwell.
Mimi hapa ni shabiki wa Arsenal. Mimi sina mengi ya kusema zaidi ya kutakia wana Arsenal ushindi mwingine next.
Haya, asante sana.
Tutakupiga wewe kama Chelsea, tutakutwanga wewe huko Bungoma.
Kwa Landa.
Amuniwezi. Ambia kauleni hivi.
Ukiona nimevaa jezi yoyote ya timu yoyote ile huwa inashinda siku hiyo.
Khula khurumbula no kuchezi kuko kuno.
Kwa hiyo ninachokisema ni hivi, usiwe na wasiwasi. Umesema kwamba Everton sijui itasagasaga Man U na nini.
Kauleni.
Hizo ni porojo. Hizo ni
Inaitwa Prokopanda.
Asante kauleni.
niambie.
Hamtuwezi baba.
Haya, tumeupata ujumbe, tuchukue simu nyingine. Wajua ukisema mtuwezi, mimi ni kina nani? Mimi sina timu yoyote bwana. Huwa nasikia vijana mtaani, sisi leo mtatutambua. Sisi na uzungumzisha sisi tumesign, umemwona?
Tumesign. Nasema
Na sio Shabana wala Homeboys.
Halo, 90 plus hapa TV47 Radio 47.
Halo, ni aje?
Jina na uko wapi?
Kwalanda.
Ako in the mics in the ones and twos. Tuko na Katela, Kauleni na Kwalanda Triple K.
Na others, how are you others?
Ati others.
Others hao na support Manchester United yani.
Hey, hey, hey.
Budo nataka unyongewe simu hapa.
Hey.
Aswendi unajua uko control tower hapo wewe, kwani unaona nini hapo?
Oh, mimi ndio mix me down eh?
Sasa wewe ndio ule mzee wetu una represent pale kama the Blues wenyewe.
Amekuona wewe ndio umeshika simu.
Asante, asante. Tupatie uchambuzi wako.
Huyu mtu mzima kwanza anaitwa Diva Sofula kutoka Chemororoch Mazi wa Uasin Gishu County Domaika City.
Yes sir.
Acha kwanza nichambue Everton kichwa.
Umeangalia Kauleni na jicho gipe.
Wewe nimemwona hapa anajihurumia ba.
Leo anaomboleza, leo ni kichapo apigwa na Everton.
Kusema Everton kichwa na wewe ni mtu mzima, huo si uchambuzi, huo ni ubashiri. Na wewe ni mtu mzima.
Sasa
Kusema Everton kichwa, huo si uchambuzi, huo ni ubashiri, na wewe ni mtu mzima wewe.
sawa, acha nichambue ya last kwanza weekend. Liverpool kama kawaida mouthing ya Lucky Eriano ndio inaleta shida.
Wabadilishe coach wamlete pale Zidane.
Hata ukibadilisha kocha si players ni wale wale.
Timu imeoza
Hata Bilimia aliambia hao, aliambia Lucky akajam.
Mgomo baridi uko pale dress room.
eh?
Hao kama kawaida wanapigwanga Man U kumbe wa kucheza.
Unasema nini wewe?
Lucky nani ananisikia kweli kauleni?
Kauleni ameenda kidogo msalani atarejea.
Oh.
Ameniacha mimi na Katela hapa ndani.
Sawa, wewe acha ningoje Bashiri.
Wajua nasikiliza kauli zako haziendani na kauli za mtu mzima.
Kwa landa sunga sema nikanyage.
Sena lwaji sena. Sena kubweru sena kabisa mimi na wewe na mi.
Kwanza wewe ngoja wewe kauleni.
Niambie.
Timu yako imefikisha point za kununua kangumu ya 20.
Shabana ina alama 20.
Cha yenye nafanya ni Shabizele peke yake.
Aya, asante sana kwa kuweza kutembea na sisi.
Oi. Jamaa anasema Kericho tunawapata vizuri, ni Evans Kibet. Tulikuwa naye jana mpirani, anatizama show.
Evans Kibet,
Man U itacheza baadaye, watu pia wanaweza wakatoa ubashiri wao baadaye.
eh? Kabisa kutakuwa na hiyo
Sio watu watacheza, watashinda Everton baadaye.
Yes, kabisa.
Kitu ambacho imezuia Everton na kichapo ni madakika tu.
Tuliweke wazi. Halo.
Halo, huyu ni Evans kutoka Ngong.
Yeah.
Habari za Ngong Evans.
Ngong kwa salama.
Tunakusikiliza babu.
Mimi nachambua timu yangu ya Arsenal. Arsenal raundi hii inasema hivi. Hata yule mganga mwenye amesumbua Arsenal akifanya mambo yake, raundi hii tutaenda mpaka dakika ya mwisho na tutapita.
Kwa hiyo mlikuwa mmefungwa na mganga.
Nasema huyo mganga, mimi naomba hii raundi hii mganga hatapata nafasi. Ni Evans kutoka Ngong.
Asante, asante sana.
Kumbe kulikuwa na kamkono kama mtu.
Kulikuwa na chupa zimewekwa, ile chupa iliyoweka game ya Cameroon. Ilikuwa Cameroon na gani?
Unakumbuka?
Haya, meza zinakuja tu hapa. Hello, karibu 90 plus.
Hello,
Na TV47 90 plus hapa, jina na uko wapi?
Mimi naitwa Washira Wawe kutoka pande ya Meru.
Kabisa.
Haya, mimi niko hapa Meru tu naangalia.
Yes.
Lakini yeye mrembo ananiua baba.
Mbona hujadedi basi?
Kwa hiyo wewe umepiga simu kumchambua Katela.
Hapana, lakini ameumba bwana.
Hata sisi tunavumilia.
Tunajikata kama mimi. Haki ya Mungu, haki ya kwa sasa. Mimi nashabikia sana Tusker.
Ah.
Lakini hiyo goalkeeper anifanya mimi ameniharibia siku.
Alikutoa kwa bet.
Huko majuu. Najua Manchester alikuwa friend ya mine. Lakini nilihamia Crystal Palace. Sasa niko Crystal Palace. Naona hii ligi ni yetu.
Ah, sawa basi.
Wow.
Mlishinda kombe moja imewatosha.
Kweli naelewa
Hebu niwaulize swali.
Katela amekuchanganya kweli.
Hebu niulize swali moja. Hii season kwa Premier League ni timu gani iko na kikombe?
Gani, SportPesa League ama EPL?
Hapana, nasema ikikombe yote. Hii season yote saa hii yenye tuko. Ni timu gani iko na kikombe saa hii?
Hakuna. Tangu msimu umeanza hakuna, sio?
Hamna, huwezi jua. Hakuna.
Crystal Palace ilishinda Liverpool.
Ile ilikuwa pre.
Kombe Yeah, ilikuwa
Ile ni pre, lakini wao wanazungumzia community.
At least yeah, hiyo shield
Lakini EPL msimu ukianza Crystal Palace hata hatujui inacheza ligi gani.
Ni kikombe. Tukipata Manchester tunaua, tukipata Arsenal, tukipata Liverpool sisi tunachinja.
Guy.
Washira mwenyewe.
Mkaa kwa hakimu, uko smart.
Asante Washira, tutaongea nyuma ya tent.
We ongeni nyuma ya tent.
Ile mrembo mwambie akuje tukule miraa huku baba.
Wewe meza tema hiyo tesi wewe.
Nakuja niwekee Kangeta Colombo.
Ati ngoja ongea naye.
Ameshato ameenda.
Niweke ameka amedanduka.
Kangeta Colombo.
Kangeta Colombo. We kwa landa utaki niwekeshe.
Oh, kale kadusu. Sasa una mimi niko na warua kuchukua tu nikiona tu live hapa si ni nyonge.
Waruna Jaba.
Aya, Ndiwa kutoka Cherengani Kiboina anasema mrembo Katela kwa Landa na Hasani. Leo Maniu anacheza UEFA. Naona wakipigwa.
Hello Radio 47.
Halo. 90 plus na
Hassan mwana wa Ali Tony kwa Landa na Katela Maisi.
Wagwan.
we tu.
Justus hapa kutoka Voi Kaloleni.
Yes.
Sasa Hasani, kwanza kabisa acha nianze hapa kwa Naibois.
Niambie. Ehe.
Vijana hata msemeje, vijana ni wazuri.
Hatujakataa kwa sawa, vijana wetu wale walituwakilisha vizuri.
Kupigwa mabao 3 na Wydad, timu ambayo imecheza Club World Cup. Mambo madogo sana. Mi naamini hapa nyumbani tutakaza, na hata tusiposonga pale kwa group stage, bado ile timu itakuwa imefanikiwa sana, kwa maana ni timu kidogo sana ambazo zimefika group stage.
Yes. Yes. Kweli.
Alafu sasa mimi ni fan wa Manchester United.
Hapo sasa.
Die hard.
Yes.
Sasa leo Zirkzee lazima afanye mambo yake.
Dakika 10 kabla muende mkarangwe kule na Everton.
Katela.
Old Trafford.
Leo Everton anakula. Sasa hiyo ligi mimi naona Man U ndo tunapea Arsenal competition.
Si ndio? Na mko wapi kwa meza?
Leo wanaingia top 4.
Top 4 gani?
Leo tutakuwa top 4.
Leo wanaingia top 4.
Mko number 5 ama top 4?
Wanaingia top 4 leo.
Leo tunaingia top 5 leo.
Get out of here.
Top 4 mtapiga mabao mengi tu goal difference.
Leo itakuwa tamu sana.
Aya, asante.
Sasa pia Sani, kuna timu yangu pale Division 1 pale Kitui inaitwa FC Dynamo, Kitui Finest.
Niambie.
Na big up sana ile timu.
Yes.
Huko chini pia kuna talanta mingi sana. Tusupport mpira ya Kenya jameni.
Ndio hiyo sababu tunafurahi wewe umesupport pia.
Asante sana.
Shukran.
Tunafurahia sana vile inaendelea kuwa. Kuna pale NSL pia. Mimi ni fan wa 3KFC.
Aha.
Ah, marafiki wangu hao.
Mkuwe na jioni njema.
Pia wewe.
Maisi.
Nawe pia.
Unamjua bwana?
Mwanakamera kule Kakamega.
Yes, nafahamu. Ni Wycliffe, eh? Ni Wycliffe, yes.
Anatizama show anaambia nkusalimu.
Nimesalimika Wycliffe, asante sana. Naendelea kutia pale. Last week alikuwa amechangia kabisa. Ni venye muda huku turuhusu tukaweza kusoma zile jumbe zake. Wycliffe alikuwa anafuatilia sana. Shabiki wetu sugu bana, anafanya kazi na Cape Media. Tunashukuru.
Haya, Mwangale Muhangule Kibra pia yupo nasi. Simu nyingine pia tunaweza tukapokea.
Yes, karibu 90 plus.
90 plus.
Hello. Yes.
Good evening.
Good evening to you, sir.
Good evening Hassan Arani.
Yes, huyu ni Hassan Arani.
Watu wanaongea kuhusu Katela na wewe umenyamaza tu. Watu kutoka Meru, watu kutoka Meru.
Hapo sasa ndo unaharibu kabisa.
Nimesikia vibaya sana. Alafu Katera.
Mambo yetu inbox Arani.
Ni chome ama ulipe deni?
Au usichome tu inbox sai sai ukikata simu.
We choma certificate bwana.
Arani. Utamaliza mikungu ya ndizi Kisii.
Katera.
Semaje Hassan?
Inakuwaje?
Niko fit leo, nilikuwa nalala. Fanya aje? Ukikata hivi tenje, we ni text.
Mnaua mjomba kutoka Meru.
Meru. Utafanya mtu wa Meru akuja Nairobi.
Achukue Probox ya saa 5.
Ndio. Hasani.
Niambie baba.
Jana umefanya kazi ingine poa sana huko Kericho.
Asante bwana.
Ilifurahisha, ilipendeza. Alafu Tony Kwaranda.
In the house mazee.
By the way, mimi nataka unichungie Katera na Hassan mwana wa hali hapo ndani.
Mimi kukuchungia bora usilie baadaye.
Mbona usinipe hiyo kazi, uniamini?
Unaniita mimi ni kibogoyo?
Yakienda kutendeka.
Arani, Arani, Arani.
Yes.
Fisi hawezi akalinda mbuzi.
Unajua mbona nimesema wachunge.
Ehe.
Mumalize show juu Everton inaenda kufanya.
Ushindwe kabisa wewe.
Itakuwa mbaya.
Itakuwa Sangida.
Oh, sanguda.
Sangida.
Alafu mimi nao huku Kenya naona nini timu zinajaribu jaribu kujituma. Alafu mashabiki pia tunafaa tufike uwanjani tusupport nini teams.
Naam, naam.
Yes, kweli.
Itakuwa sawa kabisa.
Na unaona weekend kuna mashemegi dabi eh?
Kubwa.
Kuna dabi ingawa imesongezwa nyuma juu game ya Nairobi nini United.
Sasa imeletwa Jumamosi badala ya Jumapili eh.
Yeah. Sawa, leta support Katera.
Woza.
Ana kutext sahi.
Haya.
Wazi.
Sawa.
Bro, utapigwa nyundo.
Tumemtoa Ndio chukua nyingine ya kukuja kufunga hapa haraka haraka.
Haya, tunaweza tukapokea nyingine ya kufunga. Zimekuja safi.
Zinakuja fiti kabisa hapa, tunashukuru 90 plus. Hello, jina lako uko wapi? Karibu karibu 90 plus.
Ewe.
Nafuatilia show yenu,
Changamka, changamka.
napongeza sana.
Ni nani na uko wapi?
Mimi niko Taita Taveta,
Wakuita nani baba?
naitwa Chris.
Oh, unatizama na kusikiliza ukiwa kitandani ama wapi?
Na sikiza nikiwa niko sitting room.
Aha.
Ah. Ehe.
Asante sana kutoka Taita Taveta eh? Haya, asante sana.
Tunafurahia sana. Shukran kuweza kuchangia.
Nyingine tena?
Ingine nakuja tu sasa hivi tutaweza kuchukua.
Manake wewe ndio uko kwenye control tower.
Mimi leo ni control tower watu. Leo mtafurahia. Leo mtaongea mpaka mchoke. Hello 90 plus. Jina na uko wapi?
Ni Frasha mambo huyo.
Ewe.
Ewe ewe.
Ewe.
Asani Asani.
Balozi kama balozi.
Kabisa, wewe ndio unanijua kama balozi bwana. Hiyo watu wengine wanijui.
Katela anakutambua, kwa Landa anakutambua, lakini wivu tu hawezi akakubali.
Wivu kibao kwanza Katela huyo. Katela.
Woza.
Wasemaje bwana? Usisahau hapo ukaweka rege.
Ala.
Yawa.
Apiga hapa pull up, pull up.
Yawa.
Reggae kwa 90 plus.
Kama hujaijua reggae na sports na football zinapelekana vizuri sana.
Vinaendana sana.
Zinaingia na fiti.
Reggae and sports, football.
Yes.
We Tony.
Yeah.
Tuko namba 2, usisahau hapo mahali.
Kama kawaida, kama dawa, ndio hivyo tunapiga hivyo Arsenal next week. Haraka upesi.
Ngoja namba 2 ni Kakamega Homeboys.
Wewe EPL.
Oh, ungeweka wazi.
Hapana, tunajua tunaongea wewe.
Alafu Tony, ambia Hasani kwa namba 2 apige kistari keusi kinini?
Yeah, papa.
Wanasema aje?
Sina rula.
Kilichokolea kabisa.
Kilichokolezwa.
Kabisa. Ndio hiyo sasa.
Yes. Santa.
Sasa wacha nirudi kwa Chelsea yangu sasa. Mimi mwana Chelsea bwana, the
Ehe.
Yeah.
Blues damu kabisa. Ukipata ngozi ndani hapo blue tupu. Hey.
We jigambe tu, unajua mnacheza na nani Champions League?
Rashford anakuja kututembe.
Eh?
Barcelona ya kina Neymar.
Rashford, wewe Rashford anakuja kutu.
Kuna kijana anaitwa Yamal wewe.
Jamani, mimi niko na Estavo.
Haya, nimesalimu amri.
Bwana, mimi sitikiki bwana.
Results humble fans. Results humble fans.
Mimi si watu wenye wanacheza nini kikombe kimoja bwana, wametulia.
Sawa, haina shida.
Haya, sasa mimi kulingana na mchezo wenye mcheza nafikiri Harambee Stars baina ya Harambee Stars na wana Senegal. Kidogo ilinitoa roho bwana. Ilinitoa roho kabisa. Sasa hawa wana Senegal kweli jamani, hata
Tufute kocha ama tubaki na coach?
kama ndio nini bwana, mnatuletea Mane. Ai, mlituumiza.
Kwani Mane ana miguu 6 ama kona mikono 7?
Unajua Tony wewe, hawezi cheza na mtu amecheza World Cup na anajua technique zote.
Kwani technique za Senegal zimetoka Jupiter, zetu zimetoka Uranus?
Aya, Na mbona wakakuchapa nane?
Muulize.
Hiyo nane ikatoka wapi Tony? Unajua wangetuletea hata timu F bwana. Hey, wa Senegal wako na timu kubwa tu, wanatuletea timu A wakina Jackson.
Haya.
Wanatoa ndani bwana, wanadalilisha tu, tunaonekana kama watoto.
Haya.
Lakini ni sawa tu, tufanye zoezi pia.
Safi. Haya.
Haya, shukran sana kwa kuweza kuchangia.
Sasa basi tutachukua mapumziko, tukirejea ni Call a Friend.
Kidogo. Yes.
Teacher Olivier Walugari anaochi na kusikiliza 90 plus.
Yes. Aha. Anasema vipi?
Anakusalimu wewe.
Asante, umesalimika teacher.
Yeye ni mwana Chelsea na Kakamega Homeboys.
Ah, kabisa.
Si unamjua Olivier babe?
Kabisa namfahamu kabisa, nashukuru sana ameweza kukita kambi katika 90 plus. Yes.
Kwa hiyo tupumue kidogo, alafu tukirejea ni Call a Friend, na mpaka sasa endelea pia kuzungumza nasi mitandaoni, maana wewe ni sisi na sisi ni wewe, au sio?
Ndio. Yes. Kabisa.